Gwamaka Mwakalinga, Mrs. Mwakalinga. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo ya Back to the Source. Shauku na ile kitu Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu, ndani ya Essence of Worship, lakini pamoja na Celebration Church, ilikuwa ni kuona ibada ya kweli, watu wanafundishwa, na baada ya kufundishwa namna ya kumsifu Mungu katika roho na kweli, tunaingia katika tunasema practice. Tunamshukuru Mungu kwamba kweli watu wamehudumiwa, na ilikuwa ni ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kweli Mungu alituambia, ametufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu na tumeona akituhudumia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Labda mke wangu kama ana machache ya kusema, lakini tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya hilo.
Na mimi sina mengi ya kusema, lakini sifa, heshima na utukufu tunamrudishia Mungu, maana kile tulichokitarajia, tulichokiombea, tumekiona kikitokea mahali hapa. Tumeona watu wakibarikiwa, watu wakijazwa Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa matamanio yetu. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu na tunazidi kuwaambia watu kwamba waje zaidi na zaidi, tuendelee kujifunza ili tumpe Mungu ibada ambayo anastahili.
Yeah, don't miss the other session. Tutakuwa na session nyingine mbele, tutawatangazia. Don't miss the sessions. Ni sehemu, ni ground nzuri ya kujifunza. Najua watu hawapendi kujifunza, wanapenda tu kufurahishwa, kufanya, lakini kwamba watainuka waabudu halisi, wasioangalia mazingira, wasioangalia sijui pesa, sijui nini. Mungu ana uwezo wa kuinua watu waabudu yeye katika roho na kweli. Kwa nazidi kukaribisha, karibia hapa Banora. EK anaitwa Erasmus, unaweza ukamfuata Instagram, anaitwa EK. Nawashukuru sana sponsors hao, wamefanyika baraka kwangu. Hata video hiyo unayoiona ni wao wameifanya. Lakini pamoja na hivyo kuna picha nyingi tunazishare mtandaoni, ni Erasmus pamoja na grupu yake na mke wake. Namshukuru sana kwa kumwachia mume wake kuweza kufanya huduma pamoja nasi. Tunawashukuru sponsors wote. Wapo wanaitwa, yupo mtu wa light anaitwa Dennis Sengati, ana nani yake inaitwa Nyakalo, lakini bila kuwasahau Faith Music Lab ambao tunafanyia mazoezi, bila kuwasahau hata hawa wenyewe Celebration Church kutupa vyombo na